Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha WikiElimu, na leo utakuwa nami Solomon Noel. Nitakuwa nikizungumza na wewe kuhusu usugu wa madawa. Usugu wa madawa ni hali ya dawa kushindwa kuua au kuzuia ukuaji wa vimelea vya magonjwa. Vimelea vya magonjwa ndivyo hujenga usugu dhidi ya madawa. Tatizo la usugu wa madawa limekuwa kubwa kiasi cha kufanya dawa nyingi ambazo zilikuwa zikitumika sana zamani kuanza kuachwa na kuondolewa kabisa katika matumizi. Nadhani unakumbuka dawa kama chloroquine na tetracycline ambazo hazipo tena siku hizi. Dawa zilizokumbwa zaidi na tatizo hili ni dawa za kutibu magonjwa ya bakteria, malaria, kansa na ukimwi. Yapo mambo mengi yanasababisha usugu wa madawa na hayo ni kama ifuatayo: matumizi ya madawa kama antibiotiki kwa muda mrefu, ujuzi hafifu wa watoa huduma, kutotumia dozi sahihi ya dawa kwa muda ulioelekezwa, kuuzwa au kununua kwa dawa zilizokwisha pita muda wake, kuuza dawa kwa kupata faida bila ya kujali madhara kwa watumiaji. Mambo mengine ni kama kukosa muda wa kuelekeza watumiaji wa dawa, kukatisha dawa baada ya kupata nafuu, kutumia dawa bila ya kufanya vipimo, kunywa pombe wakati wa kutumia dawa. Je, sababu nyingine ni kama zipi? Matumizi ya dawa holela kutibu mifugo, kula bidhaa zitokanazo na wanyama waliochinjwa muda mfupi baada ya kutumia dawa, kutupa dawa kwenye mazingira, mfano mifereji ya maji michafu. Yapo madhara mengi yatokanayo na usugu wa madawa, nayo ni kama kuongezeka kwa ukali wa ugonjwa, kuongezeka kwa muda wa matibabu ambao pia hupelekea kuongezeka kwa gharama za matibabu, kuongezeka kwa madhara ya madawa kutokana na kutumia dawa zenye nguvu zaidi, na mwisho pia husababisha kifo. Na nini kifanyike ili kudhibiti usugu wa madawa? Mgonjwa asinunue dawa kiholela. Mgonjwa asinunue dawa bila ya ushauri wa kitaalamu. Mgonjwa asinunue dawa za mtu mwingine. Mgonjwa ahakikishe anamaliza dozi aliyopangiwa. Mtoaji huduma hakikisha kuwa mgonjwa anaelewa vizuri jinsi ya kutumia dawa. Mtumiaji kuhifadhi dawa katika mazingira salama na sahihi. Kuepuka kutoa au kuuza dawa bandia na kuepuka kuuza dawa zilizokwisha muda wake. Asante kwa kujifunza nami siku ya leo. Karibu tena uendelee kufuatilia chaneli yetu ya www.wikielimu.com. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii. Asante sana.